Yule naye tulomchukulia hela yake sasa.
Mm.
Bwana si mbongo, lakini mwanamke wake Mkenya kawaka kama fulani na fulani na fulani.
Mm. Mm. Mm.
Akutumia na hela.
Mm.
South Africa mtu akiwa na hela unajua anatisha.
Mm.
Anaweza kukuchukulia roho yako temu yote.
Mm.
Umenipata lakini vizuri.
Mhm.
Nikamwambia ikabidi mimi anifuate bwana Chanjadi bwana, au kama mje kunipigia nyinyi nyumbani kwangu mchukulie hela yangu. Nikamwambia bwana sikiliza.
Mm. Mm.
Hapa formation katoa shemeji yako, na mimi nilikuwa sijui bwana kama hela yako wewe.
Mm. Mm.
Umeelewa bwana? Ndio hapo tupeleka huko.
Mm.
Mimi napajua ushawahi kuniona hata siku moja. La kweli Chanjadi unaposema. Ni hela hiyo kuchukua polisi. Nikamwambia ndio hivyo, sio mimi.
Mm.
Au hivi. Jadi bwana hivi na hivi. Nikamwambia ndio hivyo, mimi sina kwambia kweli inapokuwa.
Mm.
Haya bwana. Poa. Na siku nyingine vile vile tumekwenda.
Mm. Kwa kesi ile ilimalizika. Kesi ya polisi.
Kesi sasa ya polisi, yeye mwenyewe kushika tusamee na ule shemeji yake na ule pale sasa akatoka bondi.
Mm. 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 Mm.
Sasa kutoka bondi yule polisi sasa si ndio alimtoa bondi?
Mm. Mm. Mm.
Sasa anataka hela yake mara mbili. Kachukua gari ile.
Mm.
Sasa kwambia mimi nakutoa, lakini hela yangu nakutoa kwa 20,000 na maana nataka 40,000. Nikutoe anitoe. Afule polisi, unaelewa?
Mm.
Kwa hiyo bwana, mimi hela yangu hadi siku fulani kama hujanipa nauza gari.
Mm.
Unaelewa? Sasa ichukua gari wewe mpaka uibe lini? Hiyo bahati hiyo sasa. Au inakuwa vipi?
Mm. Sasa tuendelee kazi, ha?
Sasa siku nyingine mimi tumetoka.
Mm.
Unaelewa?
Mm.
Baada ya kutoka tumeenda zetu nzuri na mtoto mmoja anaitwa Bangusilo na mtu mwingine anaitwa Abdalla.
Mhm. Aha. Aha.
Sasa tulipokwenda huko,
Ah. Aha.
nyumba kama hii tumebenjuka.
Aha.
Nyumba kama hii tumebenjuka, tumeingia ndani.
Mm.
Tulipoingia ndani ya nyumba nayo ina underground.
Mm.
Mimi sasa nikawa nasisimka sasa.
Mm.
Ile nyumba iko hivi.
Mm.
Nyumba huwa ina usalama hii.
Mm.
Hii ndio nyumba afu tena na shimo chini. Hii inakuwaje? Kufungua friji tunakuta chupa zina damu. Vipi haya mambo? Mimi sasa nikawa nasisimka. Kufungua freezer huku tumekuta vichwa vichwa vya watu, mikono, nini. Hii vipi?
Nimeenda kuingia mambo sipo sasa. Mhm.
Mimi nikaikuta laptop nikaichukua.
Mm. Mm.
Nikatoka kule shimoni sasa.
Mm.
Unaelewa?
Mm.
Nikaja kwa juu. Nakuja kwa juu nalisikia onda kwa mbali, haya maonda madolfini yale.
Mm.
Ile mionda ile kutuoni kule huko huko nalisikia.
Nasikia kwa
Machela anacheza ile onda aliji huku ili. Kitu nalisikia nazidi ku sauti nazidi.
kuja karibu yani.
Wale majamaa nikiwashtua, tulia bwana, sasa nikamwambia poa. Mimi sasa nipita kusearch mle ndani.
Mm.
Nimeshika ile laptop. Kila nikisikiliza ile onda naona ndio kama linazidi
Kuja karibu yani.
kuja karibuni.
Sauti yani.
Na mle ndani yenyewe tumeukuta muonda.
Mm.
Umeelewa?
Mm.
Mimi nasema onda hilo na hili si inafanana mionda ya mikelele. Na hilo linazidi, sio anakuja hapa huyu.
Mm.
Unaelewa? Ndio imezidi kelele tena, kuna unanitania. Mimi nikatoka nikaenda pale tulipo kuvunja pale. Nikaenda kukaa pale.
Naona mdudu huo amekuja getini, nikaona yale yale. Huyo mtu mwenyewe kwanza jinsi alivyo, nikaona huyo anatunyonya damu leo. Umeona kazi
Alikuwa yukoje yani?
masatanizi wajue wala wanavaa vingwapi wale wajabu ajabu wale, kunoka fungu limekubwa wamefunga nyuma, konda mbele linashoka bunduki na huku huku, unajua wale ndio yule sasa. Nikaona kwanza mle ndani tu unaona tu, nikaona hii ni nyumba satanism hii. Watu wengia tu mimi nimewaka nyumba hii ya nani? Ya satanism, sio nyumba mtu wa kawaida.
Amazing. Kwa kawaida.
Unaelewa ndugu yangu? Mara
Alikuwa peke yake kwenye pikipiki.
peke yake. Nikaona msintani nitoke hapa tena niende kule chini nikawashtue. Huyu kutoka getini sikashafika hapa. Mimi ikabidi nikaruka dirishani chini, nikamtaimingi sasa. Mara huyo kaingia uani kwake, mimi niko kwa huko, yeye hawezi kuja sehemu hiyo, namchungulia. Mara huyo anafungua lango lake, ndugu zangu bado wako chini huko, unaelewa? Basi nafungua lango lake, mimi huyo nimetoka getini, naondoka. Oya, sijasikia kelele, basi sijaondoka mbali, nimeenda sehemu kana nimesikilizia nione labda mtu atakimbia au mtu vipi. Sijasikia kelele wala sijasikia nyoko wala sijasikia nini, na ndio sijamuona tena hao watu wawili.
Wangapi alikuwa? Wawili. Wataka jamaa aliwamaliza hao ndani.
Kamaliza mwandani, anajua alichokifanya yeye. Nikasema mama, na mimi ningekuwepo
Ndio ngeo Margelo.
na ndio kwa Margaret, alafu mimi na utumbo nje ndio ungeutaka ule utafuna, yaani vitu viko nje.
Haya jamani, kwa leo tunaishia hapa. Msisahau kusubscribe, pia msisahau kuchoose. Leo ndugu yetu bwana Chanjadi. Unajua watu wengi mtakuwa muelewi masuala ya methadone. Methadone ni aina ya madawa ya kulevya, lakini si madawa ya kulevya kama hayo ambayo wanayosnifu wanayovuta, lakini ni asili yake ni madawa ya kulevya, lakini udozi wake huwa yanakwenda kwa kupungua dozi. Kwa hiyo kama anavyomwona mtu akinywa akivuta unga vile anavyotinga, basi na methadone ndivyo inavyokuwa vile vile, lakini ni dawa. Ushanielewa? Lakini nini? Ni dawa, au sio?
Naam,
Kwa hiyo unavyomwona kidogo na kwa sometimes anachoka choka hapa methadone, kwa sababu ukishakunywa methadone unatakiwa upumzike zaidi ya masaa 6. Ukishakunywa dozi ulale. Sasa mtu kanywa dozi anakuja zangu kwa Babu Seif kuja kufanya kipindi, na anatakiwa akishakunywa dozi anatakiwa apumzike. Kwa muda mwingi unakuta na usingizi sometime ana nini vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni methadone ni dawa ambayo kama madawa ya kulevya mengine, wewe tu mtu wewe ni dawa.
ni dawa
Wewe tu ukiambiwa unywe cc moja, mimi hapa nikinywa cc moja mada ya ile methadone na uwezo nikainywa dawa nikaamka kesho kutwa. Sasa sembuse huyu ambaye anakunywa cc 40, 40 50, 40, anakunywa 40.
40 40,
Sasa ile moja tu wewe ukinywa cc moja unaamka kesho kutwa, ambaye kama unajua kutumia madawa ya kulevya. Sasa sembuse huyu ambaye ana kunywa 40 alafu hajalala leo toka asubuhi, maana alikuwa akishakunywa atakuwa apate kupumzika pia, lakini hajapumzika, amekuja kufanya kipindi mradi kutuelimisha ili kutuonesha madhara ya madawa ya kulevya jinsi yalivyokuwa yanampelekesha puta kuku yo, yanampelekesha puta.
huyo 40 ya pumzika.
Umeona? Umeona? Kwa hiyo madawa yana athari kubwa sana kusema kweli. Kwa hiyo tujikinge sana na familia zetu na watoto wetu wasiingie kwenye masuala ya madawa. Kauli yetu ni mbiu, ni ile ile tunayosema, pafu moja ya sigara unaweza kuvuta sigara nzima, sigara nzima unaweza kuvuta bangi, mwisho wa bangi unaweza kuvuta unga ukawa teja, ukawa mvutaji unga tena.
Kwa hiyo tujihadhari sana. Mwanzo wa uvutaji wa bangi, mwanzo wa uvutaji wa sigara ndio mwanzo wa uvutaji wa bangi, na mwanzo wa uvutaji wa bangi ndio mwanzo wa uvutaji wa unga, na baada hapo unakuwa ni mtu mteja tilalila. Kwa hiyo tuachane masuala hayo. Kuna kitu kingine labda cha kutaka kukizungumza nani?
Mimi sina la kusema, mimi msemo wangu ndio ule ule. Madawa matamu na ya uchungu na yana asili, yanauvunja maendeleo na yanaharibu kichwa na yanaharibu familia yako, uelewani nao, yani anakufucked up yani.
Hii alama nini? Maana nimeona ufanye hivi kuna alama hapa.
Hii ndio hayo mambo mengine. Kipindi kile navuta yale mambo walitaka kuniua, nilianguka baada ya kunikata, kunipiga mawe, wakataka kuniua nikazimia, ndio maana nywele hapo ikaondoka.
Na hapa na hapa. Hapa naona kuna bonge la alama hii hapa hii.
Si umeona hiyo?
Nimeliona hii imeenda hivi na imekuja hivi, hapa na hapa kidogo.
Nywele hakuna yote. Walichuna ngozi yote hapa, ikabaki fufu. Kwa hiyo sasa imeota ngozi, nywele tena haiwezi kuota kutokana na imechimbwa hadi ndani, basi imekuwa bala vuli.
Haiwezi kuota.
Lakini kipindi kile navuta nikaona poa tu, sasa hivi najuta.
Kwa hiyo bado tunamwaga moto na Bwana Chanjadi. Kwa leo tunaishia hapa, lakini msisahau kusubscribe pia na kuchoose na kucomment. Namba zetu za simu ni 0713 21 24 34. Namba yetu ya Vodacom ni 0756 21 24 35. Hizo namba zote unaweza kutucheki WhatsApp kama unataka kuongea vile na Bwana Chanjadi. Hata kuna washikaji sasa hivi Chanjadi washaanza kumpiga pigia Chanjadi, bwana huyu mtu yupo au yuko hai? Bado unajua kama jamaa ameshakufa kumbe bado yuko hai. Naambia yuko hai. Ah, Chanjadi mwenyewe original, naambia original huyo.
Sio fake.
Sio fake. Kwa hiyo Chanjadi mwenyewe yupo hai jamani. Washikaji wote tuna wakubali sana watu wa South Africa mnavyotusupport kinamna moja nyingine. Watu wa South Africa jichangeni kwa mtuletee vifaa kama kamera jamani. Watu wa South Africa tunahitaji kamera, hatuna kamera, tunatumia simu ambayo kidogo inakuja inatupa ugumu kurekodi pia. Kwa hiyo watu wa South Africa tunakubali sana, tunaombeni sana muweze kutusupport pia kinamna moja ama nyingine. Mimi naamini kabisa watu wa South Africa mkijichanga mnaweza mkatusaidia kwa vifaa ya kamera. Watu wa South Africa tunakubali sana kama au sio Chanjadi?
Na kamera ziko nyingi kule.
Kamera ziko nyingi South Africa. Kwa hiyo tunakubali sana muweze mkutuletea hata kamera ambayo nzuri, Canon nzuri au Nikon nzuri, basi mtuletee ili mradi tufanye kipindi kiwe kikubwa zaidi. Yule mtu ambaye alikuwa anataka kumwachia kipindi amechemka kidogo kwa sababu ya njuruku, hana kuwatoa washikaji kama hawa. Kwa hiyo kidogo kaniambia nivumilie kidogo mwisho wa mwezi huu au nikipata pesa niweze kuendeleza kipindi. Kwa kipindi jamani kinahitaji kweli kuendelezwa, lakini kinahitaji support yenu nyinyi ya michango yenu nyinyi ya pesa ili mradi kuwapoza watu kama hawa ambao wanatupigia stories za maisha ughaibuni. Mimi sina cha zaidi. Unaweza uka subscribe channel yetu pia, uka comment na uka share pia. Kwa leo tunaishia hapa, hatuna zaidi cha kusema. Bye bye.
Tufikirieni jamani.
Watu fikirie sio?